Eh bana, ndugu yangu mambo vipi?
Fresh blaza.
Ah, kwanza ngoja kwanza test vyombo. Eh. Ah, okay. Eh bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi blaza.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Eh bana, Jaliwa TV imekufikia moja kwa moja kwako hapa. Kuna maswala machache ambayo tunahitaji tuzungumze. Kama ukishinda maswala, nadhani unaweza ukapata 200 ya kula big ball. Eh bana, kuna kitu nahitaji nikuulize na maswali yangu machache machache ambayo yatakuwa yakihusika na nyie bodaboda ambavyo mnaendesha pikipiki na kufanya kazi na kujipatia kipato, hatimaye familia kuendelea. Vipi hayo maswali, uko tayari kunijibu?
Ah, hilo sio shida bro.
Sio shida. Okay. Eh bana, nina maswali machache ambayo naweza nikakuuliza wewe kama bodaboda kuhusiana na kazi ambayo unaifanya na inakufaa na unalisha familia na watoto wanasoma na mambo mengine yanaendelea na jamii na kutambua. Kwa hiyo maswali, je, utakuwa tayari kwa ajili ya kuyajibu?
Ah, yani kifupi changamoto za bodaboda au?
Ya changamoto za bodaboda ndo ninazozihitaji kuzijua kwako.
Sawa, niko tayari.
Sawa. Unapata changamoto gani pale ambapo nakuwa umebeba abiria wa kike tena wakati wa baridi?
Sasa changamoto ni kubwa sana.
Changamoto gani ndugu yangu?
Ya kwanza mwanamke kama mwanamke wale maneno saa 6 wale.
Ah, kitu saa 6 hiyo.
Eh, inakulalia hivi.
Ehe.
Unapata mbonyeo.
Ehe.
Kuna nani leo?
Ah, inaonekana unataka kutukana.
Hapana.
Sawa. Ah, unapokuwa umembeba kama hivyo na niko mbali mrefu, labda kutoka labda kama Kariakoo kuelekea Kibaha, labda kutoka Kariakoo kwenda Mbagala, kutoka Kariakoo kwenda labda Temeke, kwenda wapi, hiyo unajisikiaje wewe hapo?
Ah, najisikia raha kwa sababu napata raha.
Ah, kwa hiyo maana yake sasa raha unapewa na watu wawili sasa.
Napata raha.
Kwa hiyo ukiambiwa uache bodaboda sasa hivi ufanye kazi nyingine, utachagua kazi gani?
Yaani changamoto kwanza, hata abiria wangu atalalamika sana.
Eh. Mimi nitakuchagulia kazi baadaye na utaipenda. Kama unapata raha kwa kubeba abiria, basi utaipenda hata yapo. Basi sawa. Ah, nasikia nyie mna siri nyingi za ndoa. Vipi, mnazitunzaje?
Ah, sisi tunavifua sana blaza. Bodaboda tunavifua sana. Kwa mfano, naweza nikambeba mke wako, si ndio? Nikampeka guest afu nikakuletea nyumbani kwako. Fresh tu blaza.
Na hata nisijue.
Hata usijue.
Wewe una watu wangapi ambao unaweza ukawa unawapeleka guest na afu ni familia za watu na wanaishi vizuri?
Ni wengi sana blaza. Sema tuongei tu.
Amuongei tu.
Hatuongei.
Na wanaume wao vipi ukimuona na unajua kabisa huyu mwanamke nimemtoa guest, huwa unajisikiaje ukimuona mwanaume mwenzako na umemtoa mwanamke wake guest?
Ah, naisikia vibaya ila sina budi maana ni kazi.
Ni kazi tayari.
Ni kazi tayari. Maana nafanya kazi.
Wewe bodaboda umenifurahisha sana ndugu yangu.
Blaza ni kweli maana ni bwana natafuta kazi. Sawa, Ninapotafuta kazi napata abiria.
Natafuta kazi.
Hiyo ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo nikisema kwamba unaenda wapi, naanza kumuuliza unaenda wapi? Au bwana mke wako nimemkuta sehemu fulani, ile sijafanya kazi. Nafanya kazi nipate kazi.
Unafanya kazi ili upate Sawa.
kazi.
Ah, kuna changamoto nyingine. Kuna ile ya kubeba watoto wadogo kutoka shuleni au kuwapeleka shule, haswa wa kike au wa kiume, ukichukulia na dunia sasa hivi imeshakuwa ni mbaya au lawiti nini. Haya unayapitaje mpaka sasa hivi hujasingiziwa kitu chochote na kuwekwa jela?
Brother, ni mioyo tu inaongea hapo.
Hiyo ni mioyo inaongea.
Mioyo inaongea. Kwa hiyo brother kwenye huko. Hapana. Tuache tufanye kazi.
Tukuache ufanye kazi.
Tufanye kazi brother.
Okay, mimi bado na maswali mengi, usifikiri ni hayo peke yake. Sawa. Kuna kipindi ambacho unaweza ukabeba dada ambaye yuko single zaidi ya miaka 4 na ukimbeba akakuona wewe unamfaa. Je, akikutongoza wewe unafanyaje?
Ah, ni siri ya kazi kaka.
Sasa siri ya kazi kivipi ndugu yangu, na nikwepa maswali na umeniambia utanijibu?
Eh, ni siri ya kazi kaka.
Hii ni siri ya kazi.
Unajua, ni siri ya kazi kaka. Inatokeaga tu.
Inatokea.
Inatokea.
Sasa kama inatokea si unielekeze ndugu yangu na wewe?
Ah, brother ni kazi.
Ni kazi.
Ni ndani ya kazi.
Ni ndani ya kazi.
Ni ndani ya kazi.
Sawa. Nilikuwa na swali lingine, hii sitaji unikwepe. Vipi kama wewe ukitoka nyumbani afu ukarudi ukakuta mke wako na yeye wamembeba wamempeleka gesi, utafanyaje?
Ah, brother. Brother mtata. Ah, brother mbishi. Ah, wewe mbishi.
Hey. Hapana, ni lazima tuzungumze. Wewe utafanyaje wewe kama wewe?
Yaani, mke wangu
Vipi kama wewe ukitoka kazini au uko kazini ukakuta mke wako amembeba na yeye amepelekwa gesti, wewe kama wewe mme wake utafanya nini?
Ah, nakuwa sina budi maana tayari hata mimi brother pagumu.
Kwa hiyo maana yake unasema hauna budi, hauna budi kufanya nini?
Brother sikia. Iko hivi maana mpaka inatokea mke wako anakuchiti brother, kuna changamoto ipo ndani yako. Ukuta ni kibamia. Unaona?
Ndio maana nakucheka, lakini mke wangu mimi hawezi.
Hawezi.
Namtimizia vizuri.
Una uhakika?
Mimi namtimizia.
Una uhakika?
Mke wangu namtimizia.
Una uhakika?
Kabisa.
Unaweza ukanipa namba?
Ah, okay. Ah, naweza kupatia.
Unaweza ukanipa namba?
Nakupatia tu.
Kaka, tusikatane mapanga kaka. Sawa, tuachane na hayo hapo. Kuna kitu kingine ambacho ni cha msingi. Huwa mara nyingi mnapobeba watu, mnabeba watu ambao ni vyeo mbalimbali na huwezi kuwajua. Unabeba watu wanatokea kwenye bunge, wanatokea ni mawaziri, wanatokea wapi, lakini wewe huwezi kumjua. Mnapokuwa mnazungumza nao au kuwabeba, mnapata changamoto gani?
Blaza, unajua kwenye hii kazi kuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano, inategemea ni historia gani ameanzisha au mimi nimeanzisha. Kuna ukute pengine ananiuliza, bwana dogo, hey, hii kazi yako unapata shilingi ngapi au unafanyaje kazi zako, si ndio? Hapo ndio kwa mwanzo pengine kupiga story. Labda ungeniuliza bwana, kwa mfano umembeba mbunge au wengine hao wafanya kazi, akikuuliza hivi unamjibu nini? Hivyo tu, labda ningekujibu vizuri. Au unasemaje?
Sawa, haina shida. Na nasikia kuna kitu kinaitwa marungu. Mnapataga barabarani. Mnapigwa marungu, mnanyang'anywa pikipiki zinaondoka. Hiyo wewe ishawahi kukukuta labda?
Yaani blaza, hiyo kazi inaachana nao tu. Kuna watu kwenye kazi, si ndio? Wanapewa vyeo kwa ajili ya kumfanyia mtu fulani. Ni kama visa kwamba nikipata kazi nitafanya kitu fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo wanafanya ile kazi wengine kwa ajili ya kutumiza sisi wengine. Unajua kaka, nikushauri tu kitu kimoja. Wewe kwenye kazi yako, kwa mfano wewe Jaliwa TV, si ndio? Una uwezo wa kumwajiri mtu akaja kwenye TV yako, sawa? Samahani kidogo kama nitakuingilia kwenye kazi zako.
Haina shida.
Kama utafanikiwa kumwajiri mtu kwenye kazi, sijui umeajiri sio umefanyaje, upo kwenye kazi zako, si ndio? Unafanya kazi wako. Hakikisha kwenye kazi zako wale, si ndio? Au niseme wafanya kazi wako wale, si ndio? Usiwanyanyase.
Nisiwanyanyase.
Usiwanyanyase. Usitumie kazi yako ikawa fimbo kwa watu wengine. Hiyo ni kazi yako kaka. Kesho na kesho kutwa utakuwa hauna tena. Yule unayemnyanyasa utakuta atakuwa juu ya wewe. Maisha ni kama gwaride blaza. Ni mbele geuka.
Hapa mimi nilitamani kama kila kitu kingekuwa sawa na muda ukawepo tukaongea zaidi. Okay, umeniambia kwamba maisha ni kama gwaride. Maisha ni kama nini? Ni kama gwaride. Sawa, hiyo nimekukubalia. Nilikuwa na changamoto moja ambayo nadhani itakuwa ni ya tatu kutoka mwisho. Na pikipiki zenu mnazoziendesha mara nyingi mnapewaga na mabosi au mnajinunulia wenyewe?
Kwa mfano mimi ya bosi.
Hii ni ya bosi.
Hii ya bosi kila siku 12,000.
Kila siku 12,000.
12,000.
Kwa miezi mingapi?
Miezi 12.
Miezi 12. Maana yake ni mwaka.
Ni mwaka mzima.
Sawa. Kuna kitu kimoja nilikuwa natamani kukifahamu. Na kwa hiyo miezi 12 unapata changamoto gani kwenye huo mkataba?
Changamoto ni nyingi, ila tu ni ile bidii yangu tu.
Bidii yako.
Bidii yangu, naamka asubuhi, usiku naweza nikaamka tu kanipigia mteja simu, njoo njoo nichukue, nipeleke sehemu fulani au kapee mzigo sehemu fulani, nabeba naenda napeleka hivyo.
Na mambo yanakuwa vizuri.
Yani mimi kwa sababu mfano nizungumze tu kweli brother, mimi kazi ya bodaboda naipenda sana hivi.
Unapenda sana.
Naipenda sana kazi ya bodaboda. Kwa Naijali sana kazi ya bodaboda.
Unapenda sana. Unapenda sana.
Tena sana. Na ndio maana kila leo napata hela napeleka kwa bosi, bosi wangu ananipenda sana pia.
Unamlipa hela.
Vizuri kabisa.
Wanasema mchawi wa bosi ni hela.
Ni hela. Utazungumza nini? Hakuna maneno kwa bosi, bosi anataka hela.
Hakuna maneno kwa bosi, bosi anataka hela.
Hakuna maneno. Anataka hela.
Mimi kwanza nimefurahi, lakini kuna neno lingine ambalo nilitamani kukuuliza. Unakuta kwa bosi wako, bosi ni mtu mzima, ana mtoto wa kike pale. Umepeleka hesabu mara ya kwanza umemkuta hiyo umemwachia. Mara ya pili umemkuta hiyo umemwachia. Mara ya tatu umemkuta hiyo umemwachia. Vipi kama akikupenda na huku ni bosi wako na alishakukataza, huwa unafanyaje?
Hiyo blaza hata wewe tungejiulize tu kwanza hata wewe blaza.
Ungefanyaje wewe?
Hata ukilikuwa wewe blaza.
Kwanza mimi sasa hivi nataka niachane na habari ya uandishi wa habari, nichukue bodaboda niendeshe.
Blaza ni wewe tu. Ila bodaboda unalipa.
Kunalipa?
Kunalipa sana.
Kunalipa vitu vingi?
Vingi sana.
Sawa. Kuna kitu cha mwisho ambacho nahitaji kukisikiliza. Nasikia ajali zimekuwa ni nyingi barabarani kwa waendeshaji wa pikipiki. Vipi hii inakuwa ni kwa ajili ya watu kuendesha pikipiki vibaya au ni magari au ni kujisahau au ni bahati mbaya? Wewe unaionaje hapa?
Ajali ni ajali tu blaza.
Ajali ni ajali.
Ni ajali tu. Kwa hiyo ajali haipangwe. Ajali haipangwi blaza.
Kwa siku ya kutokea ajali, ajali inatokea.
Inatokea, inatokea tu. Maana Mungu ndo anapanga.
Kwa tuseme ni Mungu tu.
Mungu ndo anapanga ajali.
Na ndiye anayetuokoa pia.
Yeah.
Okay, mimi kwanza nimefurahi kusikia hivyo. Kitu cha mwisho kabisa ambacho nilitamani nikuulize na nitahitaji maswali yangu yote niyokuuliza uyahamishie hapa kwa ajili ya kunijibu vizuri.
Vipi kwa mtu ambaye amemaliza chuo au amesoma na digrii au ana wanasemaga PhD? Watu wamesoma mpaka wamesoma tena, lakini hawajapata kuajiriwa. Mimi naomba kuuliza, huyo mtu unamshaurije kukaa bila kazi na huku bodaboda inaweza kumlipa?
Kwa mwanaume yeyote yule ambaye hana kazi, da, tumuombee tu apate kazi. Tusije kusema kwamba si hana kazi ni mjinga, hapana. Ni vile tu riziki Mungu anavyomwekea. Si unaona? Ila pia tumuombee tu apate kazi. Mjini kazi ni nyingi sana. Kuna bodaboda, unaona, kuna kuuza mitumba, kuna kuuza viatu, kuna uchinga, yaani vitu vingi sana hizi.
Vitu vingi vingi sana.
Vingi sana vya kufanya. Kwa ukiwa mwanaume usikae nyumbani, usilale. Uchemshe ubongo. Ubongo ucheze. Leo nifanye kitu gani?
Leo nifanye kitu gani? Na wewe una familia?
Mimi na familia blaza.
Una watoto wangapi?
Watatu kaka.
Wote wanasoma?
Wanasoma kaka.
Mahali umetoa?
Kila kitu kaka kiko sawa. Na ilikuwa nzuri kabisa.
Umefunga ndoa? Bwana, kwanza mimi nakushukuru kwa sababu tumezungumza na nimefurahi sana kwa sababu umenijibu maswali yangu, lakini nilikuwa na swali la mwisho ambalo litahitimisha. Kwangu mimi ambaye ni mwandishi wa habari na natokea katika redio ya Jaliwa TV, tuseme TV ya Jaliwa TV, Jaliwa TV.
Ndio. Jaliwa TV. Ni wapi hapo?
Niko pale Mikocheni.
Sawa.
Niulize swali la mwisho kabisa. Unapokuwa unaendesha pikipiki hauna leseni, au unaendesha pikipiki una leseni, au haujavaa helmeti, unapokuwa umekutana na askari, huwa changamoto yake inakuwaje?
Ila changamoto ni kubwa sana kwa sababu leseni ni ulinzi wako cha kwanza, elementi ni ulinzi wako. Maana elementi unapoivaa kuna ile kuanguka, Unaweza kaanguka ukabeba kichwa. Lakini ukiwa na elementi inakusaidia. Leseni ni utambulisho wewe kwamba kazi yako iko imara au sio imara.
Umesomea au haujasomea?
Umesomea au hujasomea. Kuna wengine kuta amechukua tu bodaboda afa anakimbia nao. Wengine anakuwa hawezi kaka. Wengine anakuwa hawezi.
Kwa hiyo tuseme askari kumkamata mtu ambaye hana leseni ni sahihi.
Sahihi kabisa. Hiyo
Kwa sababu inabidi uwe na leseni kutambulisha wewe ni dereva.
Ni dereva. Sawa na mtu unaposafiri lazima una kitambulisho cha NIDA.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tu.
Sawa bwana. Mimi kwanza nimefurahi na kushukuru sana. Ongea neno la mwisho kwa ajili ya kuambia watu ambao wako nje.
La kuambia watu ni kwamba wawe tuna bidii ya kazi. Ila pia nina neno moja kuhusu wewe. Kwa mfano ni swali, ni swali. Samahani, kwa mfano mimi nikitaka kukupata kiurahisi, kuna changamoto leo imenikuta, nataka nije labda nitangaze kazi zangu, nitakupataje kaka?
Ya. Kwanza cha kwanza, mimi ninaitwa Jaliwa TV.
Jaliwa.
Jaliwa TV ndo jina langu.
Mtandaoni upo kabisa.
Mtandaoni ukienda Insta unanipata Jaliwa TV. Ukienda TikTok unanipata Jaliwa TV. Ukienda Facebook unanipata Jaliwa TV. Ukienda YouTube unanipata Jaliwa TV. Mimi bwana nina vitu vingi. Huwa ninaigizaga comedy. Sasa hivi nimehamiaga kwenye movie na bado ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo ninapokuwa nimekutana na bodaboda kama hivi tunateta mawili matatu na wenyewe napata namna ambavyo tunaweza tukaongea. Wasanii nao pia wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kufanya kazi nini, nayo pia huwa ninapenda kwa sababu bado tunajitafuta, tujajipata. Mungu akijalia tukijipata nayo itakuwa sio mbaya. Kwa sasa hivi bado tunajitafuta. Kwa hiyo aidha nikisema labda kuna mtu labda anataka nipigie simu ili labda tufanye kazi tufanyeje, huwa anapatikana kwa namba za 0693795918. Hiyo ndo namba yangu ambayo huwa ninapatikana, na video zangu nyingi sana ukienda huwa zina nini, zina namba. Kwanza mimi ndugu yangu nikushukuru.
Asante kaka.
Nakushukuru sana.
Asante pia.
Bana, ni mimi Jaliwa TV nilikuwa naongea na bodaboda akinielezea changamoto pamoja na faida ambazo anazipata katika hii kazi, na mimi nimefurahi na nimejivunia kabisa, na huenda ninaweza nikatokea na mimi kununua hiyo bodaboda ili niingie, kwa sababu nimesikia kuna kipato kikubwa. Bana, nikiripoti kutoka maeneo ya hapa Ubungo, ni mimi Majaliwa Jafeti kutoka Jaliwa TV.
Blaza. Usingekuwa unaigiza. Unaenda vizuri.